Na mtazamaji, aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Bwana Wafula Chebukati ameweza kujipata pabaya sasa hivi huku taarifa hizi zikitobolewa. Maswali yameibuka kuhusu jinsi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iliweza kutumia takriban bilioni 2 kwa muda mfupi katika uchaguzi wa 2022, na hivyo basi mdhibiti wa bajeti Bi Margaret Nyakang'o hatimaye ameweza kutoboa siri hii. Akizungumza kupitia ripoti iliyoangaziwa katika gazeti la The Standard Jumanne, Bi Margaret Nyakang'o alitoboa mashimo kuhusu tume inayoongozwa na Wafula Chebukati kutumia mabilioni ya pesa kulipa ada za kisheria na fidia. Kulingana na ripoti hiyo, tume hiyo inadaiwa kutumia takriban shilingi milioni 502.3 kwa mawakili wakati wa ombi lililowasilishwa na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Bwana Raila Odinga kupinga uchaguzi huo mahakamani. Zaidi ya hayo, Bi Margaret Nyakang'o anamweka Wafula Chebukati kuangaziwa zaidi ya takriban shilingi milioni 713 ambazo zilitumika kulipa makampuni ya mawakili katika kujitetea dhidi ya maslahi mengine. Nikirejelea taarifa hiyo ya gazeti la The People's Daily, IEBC on the spot over 2022 election budget. Hata hivyo, ikumbukwe kuwa Bi Margaret Nyakang'o aliwahi kuwa shabaha kutoka kwa serikali kufuatia kufumbua jinsi serikali imekuwa ikitumia vibaya pesa za umma. Kukamatwa kwake kulizua hisia kali kutoka kwa Wakenya mtandaoni na viongozi waliounga dhidi ya serikali kwa ajili ya kusaka uchawi ama wachawi hao. Yamkini ni dhahiri kwamba tume ilitumia vibaya fedha za umma kwa kuzingatia ushahidi uliopo kutoka kwa mdhibiti wa bajeti Bi Margaret Nyakang'o. Mtazamaji wa Simulizi Media, je, una maoni gani kuhusu ufichuzi wa Bi Margaret Nyakang'o kuhusu IEBC na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Bwana Wafula Chebukati? Wakati huo huo, acha tusubiri na tuone kitakachoweza kufuata. Nikimalizia, kumbuka kusubscribe, shiriki maoni yako na kuacha maoni yako katika sehemu hiyo ya maoni chini ya video hii, na pia uendelee kupata habari zetu kila siku. Hii ni Simulizi Media.